Mwaka huu ambayo tarehe 4, ambayo ni kesho siku ya Jumamosi, Taasisi ya Wahandisi Tanzania ikishirikiana na Bodi ya Usajili wa Wahandisi Tanzania ERB pamoja na Chama cha Wahandisi Washauri Tanzania ASET zinaungana na taasisi hizi nyingine zote, shirika la Umoja wa Mataifa, yani United Nations Educational Scientific and Cultural Organization UNESCO, ilipitisha na kutangaza tarehe 4 Machi ya kila mwaka kuwa siku ya uhandisi duniani kwa maendeleo endelevu, yani World Engineering Day for Sustainable Development, ambapo wadau wote wa sekta ya uhandisi duniani wanaadhimisha siku hii. Madhumuni ya siku hii hasa ni kutoa fursa ya kutambua na kuthamini mchango wa uhandisi na watekelezaji wa kazi za kiuhandisi, wakiwemo wahandisi na mafundi. Kwa hiyo ni siku kweli ya kutambua na kuthamini mchango wa watu hawa katika kuleta maendeleo endelevu ya taifa letu na dunia kwa ujumla. Na vile vile dhumuni lingine ni kuboresha uelewa wa umma kuhusu jinsi uhandisi na teknolojia vilivyo na umuhimu kwa maisha yetu ya kila siku katika ulimwengu wetu wa sasa. Lakini vile vile ni fursa ya kuhamasisha na kuhimiza vijana wa kike pamoja na wa kiume wote ambao hawa ndio taifa la kesho kuingia kwenye uhandisi ili kuhakikisha utekelezaji endelevu wa malengo ya maendeleo endelevu, yani Sustainable Development Goals, kwa miaka mingi ya mbele na vizazi vijavyo. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni tunaita Engineering Innovation for a More Resilient World, that is, ambaye ni ubunifu wa uhandisi kwa ulimwengu unaostahimili zaidi. Hii ni kuzingatia kuwa leo dunia ipo kwenye zama za utandawazi ya karne 21 na tunaishi kwenye uchumi na jamii zinazoendeshwa kwa nguvu ya teknolojia ambayo maendeleo yake ni makubwa na ya kasi na yanachochewa zaidi na mapinduzi ya kidijitali na unaandamana na ubunifu wa kisayansi. Na matumizi yake ni ya lazima ili kuleta tija katika uzalishaji wa bidhaa, utoaji wa huduma na uendeshaji wa mifumo. Kwa kuzingatia hayo basi, tunapaswa kufahamu kuwa utekelezaji wa mikakati mbalimbali ya kukuza uchumi kwa maendeleo endelevu hayategemei tu ujuzi na maarifa katika sayansi, teknolojia ama uhandisi, bali pia kwa kiasi kikubwa sana yanategemea ubunifu wa kisayansi. Hivyo basi, maadhimisho haya yanatarajiwa kuhudhuriwa na washiriki zaidi ya 200 kutoka taasisi mbalimbali za umma na binafsi. Taasisi zitakazoshiriki zitapata fursa ya kuonyesha ubunifu, yani hiyo innovation, katika kutekeleza miradi mbalimbali ya kimkakati inayoendelea hapa nchini na kazi mbalimbali za kiuhandisi. Pamoja na washiriki hao ambao watapata fursa ya kuzungumzia yale wanayofanya kwenye miradi yao, pia tumewaalika wanafunzi wa shule za sekondari na vyuo ili waweze kuonyesha uwezo wa ubunifu wao katika ngazi za masomo na vile vile kuona na kujifunza yale yanayofanyika kwenye miradi ya kitaifa ya kimkakati. Hii ni fursa ya pekee kwa umma vile vile kwa Watanzania kujua nini wahandisi na mafundi wanafanya kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu na vile vile kama dunia nzima kwa ujumla. Hivyo basi tunawakaribisha Watanzania wote katika maadhimisho haya ya siku hii muhimu duniani. Mwaka huu itafanyika katika ukumbi wa Karimjee hapa Dar es Salaam.